Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri Mheshimiwa Juliana Shonza. Tupige makofi tafadhali. Ni mheshimiwa ambaye nilikuwa nikimuona toka akichipukia, na leo hii amekuwa naibu waziri, sio haba. Alipopafanya amefanya jambo jema. Nilipokuwa nimekuja hapo nje, nimekutana na salamu nyingi kweli kweli. Akaniambia wakaniambia mzee, tumekumisi. Nikasema I miss you too. Najua mnataka nirudi, lakini haiwezekani. Niseme tu kwa Baraza la Sanaa ya Tanzania, Mheshimiwa Ngereza, una kazi kubwa sana. Leo hii mnazungumza na Watanzania na vizuri, mmekuja wote, na siku zote wahenga wanasema utamu wa ngoma ingia kati ucheze. Kwa hiyo leo nina ya kwangu kwenu nyie jamani, licha ya kuja tu mkatoa ahadi nyingi na nini na nini, lakini lazima muandalie lojistiki inayoeleweka. Mtakuja tu mtafurahi, kama mimi mzee wa Busoga sasa hivi niko kule nalima mananasi, mtazungumza, lakini je, maendeleo yao yanafanana na kipato ambacho wanaingiza? Nimesikia mmoja amesema, mheshimiwa, umenikuna kweli kweli. Sio kukuna mnapofikiria nyie, sina maana hiyo. Nayazungumza haya nilishawahi kuzungumza nikiwa Mheshimiwa Rais. Kina Steve walikuwa wanakuja, yuko wapi Steve? Yuko wapi? Hebu simama bwana, vipi? Njoo. Upo? Nasikia wanakulaumu sana bwana kuhusu wewe. Msicheke, msicheke. Kwa sababu kujitoa kimasomaso sio haba. Unawasaidia sana vijana. Na siku nyingine nakuwa msoga nasikia eti oh, mara kana hela, mara kafanya nini. Nyie mnayaweza. Waswahili wanasema bwana, ukitaka kula sharti uliwe. Sio unataka kula tu, kuliwa utaki. Shonza, simama bwana nikusalimie. Kwema Ngereza, nakuona mzee, mambo sio haba. Sasa Pilipili, ulikuwa unalia nini? Maana nikasema kama ndoa inaanza kwa uchulo tutafika. Naye Kashoba kafurahi hapo. Ungekuja ungesema mzee, nataka kuoa. Najua usimuone nyani mzee kakwepa mishale mingi. Niambia pale ningekupa logistics fulani fulani. Lakini sasa ukaanza kulia. Nikasema huyu bwana majukumu ya nyumbani anayafahamu huyu. Maana kuna wakati unayafikiria kuyawaza hayo, yapo mengine utayakuta na utalia kweli kweli. Watakuuliza, watakwambia wewe bwana una msiba. Utasema acha mzee mwenzangu. Lakini niseme tu, wanahabari mnarusha habari nzuri. BASATA kwa wale ambao wanatoa filamu ambazo hazijulikani, hazina nili, endelea kufunga. Yule mama nampenda, ajaja leo. Shonza, kuna wakati fulani ulipata msukosuko, ukaambiwa bwana unafungia miziki ya watu, mbona usaidii kwa watu kuwapa hela kule Wakina Duma hawa, wakina Aisha Muheti na wengine ambao nikiwa kule kwangu. Lakini nimekuja hapa nilikuwa namsubiri Manara kweli kweli. Na huyu bwana kama alijua kwamba mzee wa Msoga nitakuwepo. Tano. Kwa wakati fulani nisaidia sana mpira. Nikamwambia waende huku, waende kule. Wakasema mzee kiwanja tubadilishie. Nikamwambia nitabadilishia. Wakaenda Misri pale wakafanya, lakini tena tano. Mbeleko gani sio bebebe?
Naomba nichukue fursa hii. Sanaa oye! Naibu Waziri oye! Naomba nichukue fursa hii kuweza kuwapongeza watu wa BASATA pamoja na naibu waziri. Naomba tumpigie makofi mengi. Katika taifa hili ninategemea vijana ambao ni wachapakazi kweli kweli, na ndiyo maana nilipopata mwaliko huu nikasema lazima nifike, lazima nifike ili kusudi katika serikali yetu tujue makapi ni yapi na mazuri ni yapi. Na washukuru viongozi mbalimbali mlioweza kufika hapa, na mawaziri na viongozi wa dini. Na wala wakati nakuja hapa sikuwa na uhakika kama vijana wataweza kumaintain budget ambayo Tanzania tunaililia. Niliwatuma watu wakati nikiwa pale nje, wakati nipo kwenye msafara wangu, nikasema hebu ingia ndani huko, pita chupa hadi chupa, tuangalie, je, huyo mtu anayeagiza ni mmoja? Na kama ndio anayeagiza ni mmoja, amezipata wapi hizo pesa? Lazima tufike wakati fulani tuwe wakali kweli kweli. Mmekuja hapa wasanii, mnalalamika kwamba tunataka mikopo, tunataka hivi, tunataka hivi. Juzi nilikuwepo pale, nilikuwa nafuatilia ule mjadala wenu. Kuna wasanii hamjui haki zenu. Na alisema hili bila kuonea uongo. Mnaambiwa hivi, mnajibu hivi, alafu baadaye mnajibu kwamba serikali haiwasaidii. Nyinyi ni wasanii hewa, na katika serikali yangu sitaki wasanii hewa. Na nalisema hili hata vyombo vya habari simpo. Mkiona watu wanababaisha babaisha filamu zinazotoka Mheshimiwa Ngereza, futa. Isifike hata kwa Shonza, wewe futa. Na usipofuta ukaweka ule friend, nitalala na wewe mbele. Lazima tufike wakati fulani vijana hawa waweze kuchapa kazi. Na nalisema hili, ninawashukuru sana. Hata nilipofika, hata kwenye meza yenu mmeagiza vinywaji ambavyo vipo katika reasonable price. Nafuatilia kila kona, jino kwa jino, ili kusudi mtu ambaye atakayeweza kuexceed budget aniambie tu, je, Baraza la Sanaa ndio limeagiza hivi? Mheshimiwa Shonza limeagiza hivi? Kwa kusema haya nisionekane kuwa mzungumzaji sana. Chekelea ndio mnaanza. Na kama mnaanza, Muridi pale kasema kuanza sio kazi. Na kuzaa vile vile wahenga wanasema sio kazi. Kazi kumlea yule mwana. Walikuwepo kina Steve Nyerere na wengine na wengine na wengine, lakini tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, tuwaombee. Kwa kusema hayo, niseme tu ninawashukuru sana waandishi wa habari na watu wengine.